Za asubuhi mtazamaji wa SQF TV, na kusalimu sana popote pale ulipo. Karibu sana katika magazeti ya asubuhi ya leo ya tarehe 21 Mei 2025. Uko na Mipendo Goto nikusogezea magazeti ya asubuhi ya leo. Gazeti la Raia Mwema hapa ameandika kwamba Serukamba atupa taulo, atema URC, akimbilia ubunge. Habari hii unapata katika ukurasa namba 6. Shilingi trilioni 2 kufanya mapinduzi uchukuzi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 6. Lakini pia ruzuku Chadema utata hatarini kufyekwa wasipotekeleza maagizo ya msemaji. Habari hii unapata katika gazeti hili la Raia Mwema. Rais Samia, nitailinda Tanzania, aonya wanaharakati wa nje kuingilia Tanzania na kuifanya shamba la bibi. Ataja matumizi mapya ya teknolojia akili mnemba kama matishio mapya, lakini azindua sera ya mambo ya nje inayokwenda kusambaa na dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2050. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Makonda atengwa na ndugu wa mbunge. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. G55 ya imeza cha umma. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. G55 ya imeza cha umma. Lakini Sendeka adaiwa kumliza dereva. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3 katika gazeti hilo. Mwangaza hapa wameandika kwamba ziara ya rais wa Finland ya waziba midomo vibaraka. Tanzania kinara huru wa habari Afrika Mashariki. Gazeti hili limeandika hivyo. Lakini CCM ipo tayari kwa uchaguzi kuweka hadharani ilani yake kwenye mkutano wa Mei 29 Dodoma, lakini marekebisho madogo ya katiba. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Chadema yazidi kuzama. Gazeti hili limeandika hivyo, hakikisha unanunua nakala yako kisha kupitia kile ambacho kimeandika. Lakini Uhuru ukweli daima wameandika kwamba Majaliwa ataja faida ya ufugaji nyuki nchini, azindua mpango kabambe utakaoleta mageuzi makubwa katika sekta ya ufugaji. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Waziri Ulega aanika faida ya daraja la JP Magufuli. RC Makonda mshukuru Rais Samia kutoa bilioni 11. Habari hii unapata katika gazeti hili. Bunge lapitisha bajeti ya trilioni 3.6 Wizara ya Ulinzi. Wananchi milioni 2.6 wahudumiwa wapewa kampeni ya msaada wa kisheria. Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na mgeni wake Rais Netumbo Nandi wa Namibia Ikulu Dar es Salaam siku ya jana. Hapa katika gazeti hili picha hiyo imewekwa. Gazeti la Zanzibar Leo, Daktari Mwinyi, tutaendelea kuimarisha mifumo ya utumishi. Lakini pia Wizara ya Ulinzi yaidhinishiwa trilioni 3.6. Lakini sera nzuri yaongeza kasi ya uwekezaji. Hemed, viongozi mlioweka ahadi zitekelezeni. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Gazeti lingine mtazamaji, Mwanajamii anasema mtihani mwingine Chadema, usiri wa kigogo wa G55 gumzo, maamuzi ya msajili ya zua utata. Gazeti hili limeandika hivyo. Nunua nakala yako kapitia zaidi kile ambacho kimeandikwa hapa. Mbolea ya ruzuku yaleta neema kwa wakulima, waishukuru serikali kwa maono yake, lakini wasema sasa umaskini basi kiama kwa wasambazaji mbolea feki chaja. Habari hii unapata katika gazeti hili. Nipashe Mwanga wa Jamii, Rais Daktari Samia kufungua daraja Kigongo Busisi, lakini trilioni 3.64 kutekeleza vipaumbele 10 Wizara ya Ulinzi, katika ukurasa namba 4 soma. Lakini taharuki kudukuliwa kwa mitandao ya taasisi nyeti. Imo pia akaunti ya wizara, mtaalam ataja chanzo serikali ya kunjua makucha ya onya. Habari unapata katika ukurasa namba 3. Wagonjwa wa uviko 19 wameonekana zaidi Dar es Salaam. Ugonjwa hili limerudi tena, so tujitahadharishe mapema. Tunayo kwa mikono yetu kwa maji tiririka na sabuni, lakini pia tuepushe misongamano isiyokuwa na ya lazima, kusalimiana kwa mikono tuepuke sasa hivi tukiwa mapema. Serikali yatoa sababu raia wa Kenya kuzuia kuingia Tanzania. Habari unapata katika ukurasa namba 2 katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tanzania Leo, CCM ya kuoleza moto msimamo wa Samia, yasema Tanzania ina mamlaka kamili, itaingia katika uchaguzi ikiwa salama. Habari unapata katika ukurasa namba 3. Wananchi milioni 2.6 wafikiwa msaada wa kisheria, na nyumbu yaweka rekodi kwa kuzalisha dhahabu ya bilioni 1.28. Hapo imeandika katika gazeti hilo katika ukurasa namba 3. Agizo la Samia la shusha neema thamani ya shilingi, ukwasi wa fedha za kigeni waongezeka. Habari hii unapata katika ukurasa Namba 3. Lakini Demokrasia wameandikwa kwamba Lissu aibua majaji wakuu Kenya. Lissu aibua majaji wakuu Kenya. Lakini Majaliwa awataka Watanzania kumlinda nyuki. Habari hii unapata katika ukurasa namba 6. Lakini pia katika gazeti hili la Demokrasia ameandika kwamba Moi yaandaa historia ya Afrika. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Lakini pia uzalishaji wa gesi asilia Tanzania wapaa. Habari hii unapata katika ukurasa pia namba 4 katika gazeti hilo. Nikimalizia gazeti lingine asubuhi ya leo, gazeti la Majira, kumekucha daraja la Magufuli jijini Mwanza, Rais Samia kulizindua Juni 19, Waziri Ulega aeleza itakavyopunguza kero. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Lakini watu wenye maambukizi ya Uviko 19 waongezeka. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Serikali yaanika mkakati wa kupambana na mimba. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Jeshi la polisi la dukuliwa latangaza msako mkali. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Sina la ziada katika magazeti asubuhi ya leo, mtazamaji wa SQF TV, na kushukuru sana kutenga muda wako wa thamani kutazama magazeti asubuhi ya leo. Ulikuwa nami Pendo Godson, nikutakia asubuhi yenye baraka.